Na kila sababu ya kumshukuru Mungu ikiwa ni Jumapili nyingine njema ya tarehe 26 mwezi wa 11, tukiwa tumebakiwa na siku chache sana, siku chache sana kukamilisha mwaka huu wa 2023 kuelekea mwaka 2024. Siku ya leo Mungu anapenda atufundishe ujumbe ambao tunaweza kutembea nao tunavyoumalizia mwaka huu wa 2023. Kama ilivyo kawaida, niko na watumishi wa Mungu. Baada ya ibada ya jioni fellowship, nimeamua tukutane nao tuzungumze kidogo juu ya suala linalosema kwa nini watoto wengi duniani kwenye familia wamekuwa wakiwapenda sana mama zao kuliko baba zao. Wanawapenda sana mama zao kuliko baba zao. Kabla tujaendelea, watumishi wa Mungu watajitambulisha wenyewe wako wapi na wana huduma gani ndani ya kanisa. Karibu mtumishi wa Mungu, jitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Kasbet Michael Ulungi, ni mzaliwa wa Iringa, wilaya ya Iringa, hata Malenga Makali cha Usolanga. Mimi ni kiongozi wa idara ya vijana usharika, nipo katika kanisa la KKKT Tanzania.
Asante, tunashukuru sana mtumishi, lakini tunaye mtumishi wa Mungu mwingine. Karibu mtumishi wa Mungu, jitambulishe.
Asante, naitwa Reverend Mfugale kutoka Solanga, ninalelewa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Asante, asante watumishi wa Mungu kwa ajili ya utambulisho wa Tanzania wameshawasikia. Kama nilivyosema awali kwamba mada yetu mezani ni kwa nini watoto wengi duniani kwenye familia wanawapenda sana mama zao kuliko baba zao. Mtumishi wa Mungu Kasbet Michael Ulungi, kama ulivyojitambulisha, hebu wewe ni kijana umezaliwa kwenye baba na mama wamekulea, wamekutunza na mpaka sasa ni mtu mzima na hatimaye una familia. Hivi shida iko wapi? Ni kwa nini labda?
Kwa mimi ninavyofahamu na kuelewa kwamba mtoto akishazaliwa mtu wa kwanza kumfahamu ni mama, ndipo atakuja kumjua baba. Kadri anavyoendelea kukua, anakuwa karibu zaidi na mama, kwa sababu mama anakuwa anamsimulia story au habari toka kuzaliwa mpaka anafikia stage fulani. Baba muda mwingi anakuwa yeye ni kutafuta, ni kutafuta, pengine akawa anaona mara chache sana baba, mara chache sana kukutana na baba mara kwa chache, lakini mama muda mwingi ipo naye, hivyo anakuwa kifahamu umri mpaka anafika stage fulani, lakini kumbukumbu nyingi anazichukua kwa mama yake, na mama anakuwa na upendo mkubwa sana kuliko baba, kwa sababu baba muda mwingi yeye anatafuta, alafu fedha anamkabidhi mama, mama anakabidhi, anachukua fedha anamkabidhi mtoto au anamnunulia mahitaji mtoto, kwa sababu mwanangu nimekununulia hiki hapa, lakini pengine asiseme kwamba baba yako ametafuta, lakini mtoto anasimuliwa kwamba mwanangu, nimekupenda leo, nimekununulia nguo hii, kumbe ile fedha ameitafuta baba. Lakini nakwenda mwishoni nakuta baadaye mtoto anakuwa anampenda sana mama, kwa sababu muda mwingi amekuwa karibu na mama, halafu historia yake kubwa ameipata kwa mama mzazi. Asante.
Asante Watanzania. Mimi binafsi nimeidaka point. Kumbe wakati mwingine mimi najifunza kitu kwamba inavyofika mahali ndani ya familia, baba unavyokuwa unashughulika, unatafuta mahitaji mbalimbali na mkabidhi mama watoto, wanunulie watoto, na watoto wanatambua kwamba mama ndiye anayetoa yale mahitaji. Kumbe jambo la msingi sisi wazazi sasa ambao tunalea watoto sasa hivi, jambo la msingi ni unavyokuwa umetoa yale mahitaji maalum kwa ajili ya mtoto, inatakiwa mkae mezani, baba na mama, mkae mezani mseme, wanangu, tumewanunulia hii zawadi, baba na mama tumenunua hii zawadi kwa ajili yenu. Aha, kumbe mtumishi wa Mungu, kile kitendo cha baba kutoa pesa na mama kwenda kununua mahitaji, na asiposema kwamba baba ndiye ametafuta hii fedha, watoto wanaweza kukusahau, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania tumesikia hizo habari. Kwa hiyo tuwe makini akina baba. Nimgeukie mtumishi wa Mungu, baba yetu katika Bwana mpendwa, tunakupenda sana. Wewe ni mkongwe, ni mzazi mkongwe, una uzoefu. Hebu tuambie uzoefu wako. Je, ni kweli kwamba watoto wengi duniani kwenye familia wanawapenda sana mama zao kuliko baba zao? Karibu sana mtumishi.
Ni kweli, lakini ni kutokana na mazingira ya ukuaji.
Lakini pia isimaanishe tu kwamba kila baba yupo karibu sana. Kuna kina baba wengine kwa kweli wanazisahau familia. Kwa mfano, watoto wengine unaweza kukuta wanampenda sana mama kwa sababu walishuhudia baba akiishi hata nje ya nyumba, mama yao akitaabika na wao wakihangaika pamoja na mama yao kupata mahitaji. Hilo pia linaweza kuchangia. Ni kweli kwamba si kwamba baba hawajibiki, ni mfumo ambao upo wa kiumbaji pia. Hata bustanini Eden, Mungu alikuja akakuta, akamweka Adamu, akamweka Hawa. Aliyekuwa akiondoka mara nyingi pale bustanini alikuwa ni Adamu, na ndio maana wakati ule shetani anakuja akamkuta Hawa amebaki pale. Bila shaka Adamu alikuwa amekwenda kuzunguka zunguka kwa ajili ya shughuli ambazo amekabidhiwa za kuzifanya bustanini mle, na Hawa alikuwa bado amebaki pale kwa ajili ya kulitunza eneo. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo tumeumbwa nayo kiasi kwamba tunatakiwa tufahamu tu haya mambo. Wazazi wawili wenye mahusiano ya karibu katika kutafuta, ni lazima mmoja ambaye anatunza fungu ahakikishe anaweka utambulisho kwa watoto. Na kweli tumekuta kuna kina mama wengine bahati mbaya sana wamekuwa wakitengeneza lawama kwa watoto, wakiwalaumu akina baba kwamba baba, angalieni baba yenu hajawapa, lakini baba ndiyo anayehangaika, anatafuta huko na huko, anashughulikia familia yake ipate mahitaji yote ya kila siku nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwa wazazi wa pande zote mbili, tusijipendekeze kwa watoto, asiwepo mzazi ambaye anataka kubaki yeye na watoto, mwingine asiwe sehemu ya hao watoto. Hilo limekuwa ni madhara makubwa kwa sababu ya malezi ya mama, kwa jinsi ambavyo yupo karibu na anabaki mara nyingi nyumbani na familia. Imekuwa ni tatizo kwenye utambulisho, namna ya baba kutambulishwa kwa watoto. Hilo linaweza likatupa madhara makubwa, na kama watu watafahamu hili, tukaiunganisha familia yetu kwa pamoja, basi tutaifanya familia ambayo watoto watakuja baadaye watampenda baba kama vile wanavyompenda mama. Asante.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ufafanuzi mzuri, lakini ninarudi kwa mtumishi wa Mungu hapa Kasbet Hurungi. Kwenye familia kumekuwa na tendency moja, wazungu wanasema hivyo. Unakuta baba ndani ya familia amekuwa ni katili, ana lugha yani ngumu. Hata wakati mwingine watoto wakishasikia baba anakuja, watoto wanakimbia, wanaenda kulala. Mtumishi wa Mungu, unazungumziaje hii habari na huenda ina madhara gani kwa watoto?
Madhara katika hili lipo kwa sababu unatengeneza chuki na watoto. Kumbe inabidi mzazi utengeneze upendo na watoto. Kwa nafsi hii tafsiri inakuja hivi, ni maana kwamba anapokuwa baba katili kwa mke wake, kitu cha kwanza huko anakoshinda kuna maneno ambayo anajifunza au anayapokea, ndipo anayabeba na kuyaweka ndani ya familia yake, kwamba nikifanya hivi labda nitakuwa na kufurahi maisha au napelekea mke wangu kutobadilika ndani ya ndoa. Kumbe anaharibu upendo na kuweka chuki kuanzia kwa mke wake na kwa watoto, na hii inapelekea sana watoto kutii mama, kwa sababu baba umekaa na roho ya ukatili. Mwishoni baba unaishiwa nguvu, watu wanasema baba huyu alitutesa sana wakati ule. Mama anapotaabika, baba anakula starehe na watu huko, akifika nyumbani mkatili, kwa sababu kile alichokitafuta asilimia kubwa hajawajibika kwenye familia, ila ameenda kutawanya au kutapanya na marafiki zake, hususani wa kike au marafiki zake wa kunywa pombe huko kwenye starehe. Hii inatupelekea sana kama baba kufika mahala kuitwa katili. Sababu kuitwa katili maana yake unakuwa baba hutambui wajibu wako katika familia. Ndipo unapofeli, ndipo unatengeneza mazingira ya ukatili, kutosikiliza mkeo wala watoto. Hii wazazi kama baba inatuathiri sana, na hii inahitaji watu tubadilike, tutengeneze upendo wa familia ili hiki kizazi kinachoendelea tuondoe roho ya ukatili na tutengeneze upendo wa familia, na hao watoto wajifunze kupitia sisi wazazi. Asante.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ufafanuzi mzuri. Bila shaka Watanzania tulio kwenye ndoa ambao ni wazazi sasa na wengine wanatarajia kuwa wazazi, tumesikia mafafanuzi mazuri mazuri kutoka kwa watumishi wa Mungu. Sasa mwishoni hapa Tunataka tujue madhara haya ya watoto kupenda tu mama kuliko baba yake ambaye naye ni mzazi ambaye amemlea. Unajua wakati mwingine kama watumishi walivyosema kwamba wazazi, baba amekuwa akipambana sana akileta mahitaji nyumbani, wakati mwingine amejibana sana huko, amefanya kazi ngumu, lakini mwisho wa siku tunamsahau huyu baba. Sasa wapendwa katika Bwana, hebu Watanzania wanataka kujua, wanataka kusikiliza nini watoto wakizingatia. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante. Jambo la msingi mimi nafikiri watu wakae kwenye neno la Mungu. Watu wakae kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho chanzo cha maarifa kwenye familia. Mtu akimwamini Mungu atapata maarifa kwa sababu neno la Mungu lina muongozo, iwe kwa Muislamu, hata Waislamu. Mimi ni Mkristo, lakini hata Waislamu naona wanazungumza sana habari ya maadili, kutenda haki, kuwapenda familia. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa sana wanaume, japo hata wanaume wengine wanafanyiwa ukatili, lakini ni kwa sehemu ndogo, hatuwezi kulinganisha na idadi ya wanawake wanaofanyiwa ukatili. Kwa hiyo wanaume tufike mahala sasa tuone sisi ni sehemu ya familia na ni wajibu wetu sisi kuwa karibu na familia zetu, ili baadaye vile ambavyo tunafanya leo ndiyo matunda yetu ambayo tutavuna baadaye. Baadaye watoto wetu wasiwe wamejitenga na sisi, bali watuone sisi kuwa ni marafiki na ni watu ambao tunawategemea kama wao walivyotutegemea kwa wakati uliopita. Asante.
Asante. Mwisho mwishoni, mtumishi wa Mungu, basi hebu ambie watoto wa Tanzania kwenye familia nini wazingatie, nini wazingatie badala ya kumpenda tu mama yake na baba yake wampende. Waambie Watanzania.
Nafikiri ujumbe wangu kwamba kitu cha kwanza wamshukuru Mungu hapo walipofika, na katika maisha wasipende sana kushika maovu au mabaya, wakumbuke mema waliyetendewa. Hilo itakuwa ndio msingi kamili wa maisha yao, kwa sababu asiyekosea ni Mungu peke yake, lakini sisi wanadamu tunye madhaifu. Kwa hiyo lazima uangalie upendo wa baba, upendo wa mama, halafu mwisho wa siku naunganisha. Walikwama, pengine walikwama uchumi kwa mdogo, lakini usitengeneze mazingira ya kulalamika, kulaumu, kwa sababu na wewe utakuja kulaumiwa. Ondoa neno la kulaumu, shukuru kwa jema aliyetenda, wewe usimame, ili haya ambayo umekumbana nayo wewe, uzao wako au watoto wako wasije kajutia kama unavyojutia wewe. Asante.
Asante, asante watumishi wa Mungu, ninawashukuru sana kwa muda wenu kuzungumza na Watanzania. Ninaamini mafundisho haya ambayo mmetoka Watanzania, wako watu watapona kwenye familia zao na kwenye ndoa zao. Ndugu zangu, kwa majina ninaitwa Ibrahim Failo Ng'ondya, ndiye mwenye chaneli hii. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuisikia hii channel, tunaomba usubscribe, pia share kwa wajumbe mbalimbali.